Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao kwa upande mwingine kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo mchezo huu umeweza kuanza majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo kwa upande mwingine ni mchezo wa hatua ya 32 bora kombe la Azam Sports Federation Cup ambapo Yanga ndiye bingwa mtetezi. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya Polisi Tanzania, like video yetu, alafu kwenye comment section hapo tuambie unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi? Fahamu kwa upande wa kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kuanza kina mabadiliko kidogo, ambapo tunashuhudia kwa upande wa golikipa ambaye amesimama katika milingoti mitatu ni Abu Twalibu Msheli, huku namba 2 akianza Kibwana Shomari, namba 3 Joyce Lomalisa, 4 Gift Fred, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Zawadi Mauya, 7 Augustine Okrah, 8 Jonas Mkude, 9 Joseph Guede, 10 Stephane Aziz Ki, 11 ni Faridi Musa Maliki. Kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna golikipa Kasim, kuna Nickson Kibabage, Nanguka, Shekan Khamis, Chigombo, Salumu Abubakar Shwaboi, Dennis Nkane, Mailas Makudubela Skudu na Clement Mzize. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la Yanga Sports Club likiwa na mabadiliko kutoka ule mchezo ambao wametoka kucheza dhidi ya KMC. Tunaona wachezaji kama Max Nzengeli Mpia, mchezaji kama Dickson Job, mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua wameweza kupumzishwa katika mchezo huu. Kwa ni muda wa kocha Miguel Gamondi kutoa nafasi kwa nyota wengine kuweza kuonyesha kile walichonacho.